Yakubali kuongeza muda wa siku 60 mkataba wa usafirishaji nafaka za Ukraine. Idadi ya watu waliofariki nchini Malawi na Msumbiji kufuatia kimbunga Freddy imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 100. Marekani, Australia na Uingereza waafikiana kuhusu mpango wao wa pamoja wa kiusalama. Habari kamili. Kiev. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC inatarajiwa kuanza kutoa waranti wa kukamatwa kwa maafisa wa Urusi katika kile kinachotazamiwa kuwa kesi za kwanza za uhalifu wa kivita tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Naibu spika wa bunge la Urusi Konstantin Kosachev amesema Moscow itapinga kukamatwa kwa maafisa wake kwani ICC haina mamlaka juu ya Urusi, huku akisema kuwa ni chombo cha ukoloni mamboleo kinachoongozwa na mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, mashtaka hayo ya kimataifa yataimarisha hatua za kuitenga Urusi kidiplomasia. Wakati hayo yakiarifiwa, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mstakabali wa nchi yake utategemea matokeo ya mapigano huko Bakhmut na eneo la mashariki linalokumbwa na vita la Donetsk. Geneva. Urusi imeafiki usiku wa jana kuongeza muda wa siku 60 pekee wa kuendelea kwa makubaliano ya usafirishaji nafaka za Ukraine. Serikali ya mjini Kiev imeikosoa hatua hiyo ya Urusi, lakini haikukataa pendekezo la Moscow la siku 60. Umoja wa Mataifa na Urusi zilianza jana mjini Geneva mazungumzo ya kufufua makubaliano hayo ambayo yamesaidia kupunguza mgogoro wa chakula ulimwenguni uliochochewa na hatua ya Urusi kuivamia Ukraine na hivyo kuzuia usafirishaji wa nafaka zake. Chini ya makubaliano hayo yaliyofikiwa kwa upatanishi wa Umoja wa Mataifa na Uturuki, zaidi ya tani milioni 24.1 za nafaka zimesafirishwa kupitia Bahari Nyeusi. Urusi imekuwa ikihimiza pia kuondolewa vikwazo katika usafirishaji wa bidhaa zake za nafaka na mbolea. Umoja wa Mataifa umebaini leo kuwa kuendelea kwa mkataba huo ni muhimu kwa usalama wa chakula duniani.